Juhudi za awali kubadilisha katiba ya mwaka 2010 kupitia kura ya maamuzi hadi sasa hazijafua dafu. Ni suala ambalo limeibua hisia mseto, huku pendekezo la kubadilisha katiba wakati wa uchaguzi mkuu ujao likikisiwa kukabiliwa na changamoto za kisheria. Mwanahabari wetu Seth Olale anaarifu mengi.
Pendekezo la Mudavadi la kutaka mabadiliko ya katiba kupitia kura ya maamuzi kwenye uchaguzi mkuu ujao linaibua hisia mseto.
It can be done, the election, but it involves a lot of process, including civic education and then formulating the proper question for processing by IEBC.
Hata hivyo, mwenyekiti wa kamati ya bunge kuhusu utekelezaji wa sheria Caroli Omondi amesema kwamba huenda kukawa na changamoto ya kubadilisha katiba kwenye uchaguzi mkuu.
In a pure presidential system, you cannot have a leader of opposition, yeah, in the house. Neither can you have a leader of opposition within the executive under our constitutional order. Neither can it be one amorphous office that is just hanging, neither in the executive nor within the parliamentary system.
Kulingana naye, shughuli ya kurekebisha katiba lazima ifuate mikakati ya kisheria.
If we go with a proposal of a referendum, of amending the constitution to a referendum, it will be passed if at least 20% of the registered voters in at least half of the counties turn up and vote in favor. Yeah. But you also go through the county assemblies, yeah, which also pass it by simple majority. Yeah, so that those are the processes.
Juhudi kadhaa zimefanywa za kubadilisha katiba ya mwaka wa 2010 kupitia kura ya maamuzi kama vile mchakato wa BBI, mazungumzo ya Bomas yaliyofikia ripoti ya NADCO na ya Rais William Ruto kwa mabunge yote mwaka 2022, ila juhudi hizo zote hazijafua dafu. Seth Olale, Runinga ya Citizen.